Wananchi wa kata ya Maramba kwa kushirikiana na taasisi ya Tanzania Women for Self Initiative TAWSEI wameadhimia kujenga chumba cha kuhifadhia maiti katika kituo cha afya cha Maramba kilichopo wilayani Mkinga mkoani Tanga. Akizungumza katika kikao cha maadhimisho ya makubaliano hayo ya ujenzi wa chumba hicho cha kuhifadhia maiti, diwani wa kata hiyo Peter Robert Shemandia amesema kuwa kwa kushirikiana na TAWSEI na kushirikisha wananchi wameadhimia kuchangisha kiasi cha shilingi 2,000 kwa kila mwananchi ili kuweza kukamilisha ujenzi wa chumba hicho ifikapo mwezi wa 12.
Kwa majina naitwa Peter Robert Shimandia, diwani wa kata ya Maramba. Kwenye kata yangu tangu kituo cha afya hichi kifunguliwe hatuna jengo la monchwari. Tuna kijijengo kidogo kidogo tu, wanasema chumba cha upasuaji. Wale wagonjwa ambao wale marehemu ambao wamepata hitilafu ya ajali ndio wanaenda pale kufanyiwa ile, ndio wanasema sijui pasimoto kitaalamu. Kwa hiyo lakini monchwari hatuna. Mgonjwa akifa huwaga anaachwa udini mpaka ndugu zake wamfuate. Kwa hiyo inakuwa ni tatizo kubwa, yani tunakuwa kama tunamzidishia mgonjwa aliyoko pale udini maumivu. Kwa hiyo tumeona kwa pamoja kwa kushirikiana na TAWSEI tumeibua mradi wa kujenga monchwari. Kuanzia tarehe 1 tunaanza michango na imani mpaka ikifika mwezi wa 12 kwa juhudi za wananchi na kwa juhudi za serikali tunaweza tukafika malengo ya hatua. Kwanza tumesema tufike hatua ya kujenga sehemu mpaka tufike kwenye bimu.
Kwa majina naitwa Elizabeth Maziku Bakari. Hiyo adha imenikuta. Ndio aliweza kufariki ndugu yangu na nikaweza kuchukua mwili hapa kwa gharama kupeleka mpaka Bombo, yani kuhifadhi sehemu ambayo iko salama kama hii mochwari, kwa gharama ya shilingi 120,000 kupeleka. Bado gharama za kutunzia maiti kule. Gharama hizo ni nyingi ambazo pesa hiyo ingeweza kunisaidia kwenye msiba, lakini ilinilazimu niweze kuitoa kwa sababu ya kupanga taratibu rasmi za msiba. Na bado nilichukua tena gari kwa gharama ile ile ya 120,000 kwenda kuchukua mwili kuja kuhifadhi. Hiyo ni gharama ambayo tunaipata kutokana na kituo chetu cha afya hakina jumba la kuhifadhia maiti. Kwa kupitia shirika la TAWSEI na Foundation, tunawashukuru kwa kuja kutuinua na kutuzibua masikio ya kwamba tuweze kuanza mchakato wa kujenga mochwari.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na kutupatia kituo chetu hiki cha afya, lakini changamoto hizi ambazo zimetukabili pamoja na kwamba ni nyingi, lakini hii tumeiona ni kubwa mno, kwa sababu watu wanapata gharama. Badala ya kutumia gharama ile ya kwenda kumchukua marehemu, inawezekana amefariki hapa, unaambiwa umpeleke Bombo, unampeleka pale Bombo. Ukifika Bombo unatakiwa kufanye prosesi za kwenda kumchukua. Mwisho wa siku unaenda unatoka hapa unaenda unamchukua. Kwa hiyo unaenda unamchukua, lakini sasa pesa ile ambayo inatumika au gharama zile ambazo zinatumika unakuta kwamba imeathiri familia, kwa sababu familia imetoa michango kwa ajili ya kwenda kumchukua, alafu pia itoe na michango ya kuendesha msiba. Kwa hiyo kwa hili mimi nimeona kwamba kwa tarafa hii ya Maramba kupatiwa kufanyiwa michakato ya ujenzi wa monchwari itakuwa ni jambo zuri sana.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa TAWSEI Benadeta Choma amesema TAWSEI ilikuwa na mradi wa kuwashirikisha wadau wa maendeleo, lengo likiwa ni kufahamu changamoto za huduma za afya, na mara baada ya kufanyika mkutano wa wazi uliowashirikisha wananchi wa kata ya Maramba waliibua changamoto hiyo ya chumba cha kuhifadhia maiti.
Kwa jina naitwa Benadeta Choma, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilo la kiserikali Tanzania Women for Self Initiative. Kwa jina lingine wanaitwa TAWSEI. TAWSEI ilikuwa na mradi ambao unaitwa Timiza Wajibu Mwananchi, Fuatilia Rasilimali za Umma. Mradi huu umeanza mwaka 2022 mwezi wa 10. Mradi huu ulikuwa kuwashirikisha wadau wa maendeleo kujua changamoto na ukubwa wa tatizo kuhusu huduma za afya.
Maeneo ya mradi yalikuwa ni Gombero, Daluni pamoja na Maramba. Katika kutekeleza mradi wetu, kata zote tatu zimekuwa na vipaumbele tofauti. Wananchi baada ya kutambulishwa mradi na kujua lengo la mradi, katika mikutano ya wazi walianza kuchambua na kujua ukubwa wa matatizo ambayo yanawakuta katika huduma ya afya. Tukianza na Maramba, wananchi baada ya kusema, kupaza sauti zao matatizo ambayo yanawakuta katika huduma za afya, hatimaye waliibua changamoto kubwa ambayo imewagusa na kila mwananchi wa Maramba akaona hakika sasa ni wakati wake. Changamoto hiyo ilikuwa ni nyumba ya kuhifadhia marehemu wetu au nyumba ya kuhifadhia maiti. Wananchi wa Maramba walijadili kwa kina na kirefu na wakaona kwa kweli pamoja na juhudi za serikali ambazo kama tulivyokuwa tumeelezwa awali ni kwamba ufinyu wa bajeti ni moja katika changamoto ambayo ilikuwa inakuta wenzetu wa halmashauri ya Mkinga, kitengo cha afya, kwa kuwa wao wananchi wanajua hicho ni kiu yao na changamoto ambayo wanaikuta, basi wakaanza kupaza sauti na wakaamua kwa pamoja kwamba sasa tutajenga nyumba ya kuhifadhia marehemu wetu. Ndiko chimbuko kubwa la kufikia hatima ya sasa kuona kwamba wananchi wameweza kukubali na kuanza kuchangia mara tu tayari taratibu zitapokuwa ziko tayari. Ndugu mwandishi, wananchi wa Maramba wamepitia michakato yote na taratibu ambazo zilikuwa zinawaamuru kupitia taratibu hizo. Moja, baada ya kukubaliana kwamba sasa tutajenga wenyewe kwa nguvu zetu wenyewe na serikali itaonyesha nguvu baada ya kuona nguvu za wananchi. Kwa hiyo walijadili wakaamua. Hatimaye ikapatikana makisio ya ujenzi wa nyumba ya kuhifadhia maiti ambayo kwa jina lingine wanasema BOQ ikapatikana. Kupitia mheshimiwa diwani na wananchi wake na mamlaka wakakubaliana kwamba kila mwananchi sasa atachangia shilingi 2,000 kwa kila mwananchi mwenye kuingiza kipato au mwenye kipato. Tunasema kwa lugha nyingine nguvu kazi. Kila mwananchi mwenye nguvu kazi achangie shilingi 2,000. Kwa kuwa walijua, mamlaka walijua labda idadi ya wakazi wao, kwa kuona shilingi 2,000 kwa makadirio kwamba kuna wananchi 7,000, hakika watafikia lengo na lengo litatimia. Ili baada ya kuona nguvu za wananchi, basi serikali itachukua nafasi yake. Kwa hilo, kwa upande wa Maramba leo hii tumehitimisha kwamba kamati ndogo na kamati kuu zimeshaandaliwa kwa ajili ya uchangishaji, na hatimaye wamesema tarehe 1 mwezi wa 4 wanaanza michango, na kila mwenyekiti wa kitongoji na kamati yake wataingia kwenye nguvu kazi wahakikishe kwamba pesa zile zimepatikana na hatimaye lengo lao na kiu yao itimie.
Naye mganga mkuu wa mkoa wa Tanga Japhet Simeo ameipongeza taasisi ya TAWISEI kwa uhamasishaji wake katika sekta ya afya na kuongeza kuwa serikali ipo tayari kushirikiana na taasisi hiyo pamoja na wananchi wa Maramba ili kukamilisha ujenzi huo.
Serikali imeweka fedha zaidi ya bilioni 3 katika halmashauri ya mji wa Mkinga katika kuboresha mifumo yote ya huduma za afya ikiwepo miundombinu, na lengo ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma karibu. Tunapozungumza hivi sasa tayari zahanati 3 mwaka huu zimefunguliwa, zinaanza kutoa huduma. Hii ni kuonesha namna gani ambavyo serikali inaongeza nguvu na kusogeza huduma kwa wananchi. Zipo changamoto mbalimbali wakati unaendelea kuboresha huduma zinajitokeza, hususani zingine zinaibuliwa na wananchi. Kila sehemu unapokuwa unaboresha basi mwananchi anaona sehemu nyingine ya kuweza kuboresha.
Tumeendelea kuwashirikisha wadau mbalimbali waweze kujitokeza kuisaidia serikali pale inapobidi. Bahati nzuri katika halmashauri ya wilaya ya Mkinga kumekuwa na mdau anaitwa Tanzania Women Self Initiative. Huyu ni mdau ambaye kazi yake ni kuchechemza jamii, kuona namna inaweza kuhamasisha jamii iweze kuibua changamoto katika maeneo mbalimbali. Katika mwaka uliopita shirika hili lilishirikishana na jamii likaibua changamoto. Waliibua changamoto maeneo mawili. Eneo la kwanza ilikuwa ni zahanati ya Gombero ambalo wao wananchi wa maeneo yale waliridhika na huduma zinazotolewa, lakini wakaona ni vyema wajengewe maabara kubwa ya kisasa. Kwa hiyo wameibua, na wanapoibua wanajengewa uwezo na wanahamasishwa kutumia vyanzo vyao wenyewe. Hii ni njia ya kuleta maendeleo katika nchi. Wananchi ndio wanapaswa kuhakikisha kwamba wanaleta maendeleo na wanamiliki ile hali ya afya na kuweza kumudu gharama, kuweza kujenga kitu na waweze kumudu gharama kwa muktadha wake. Kwa hiyo hiyo ni zahanati ya Gombero. Tukija kwenye maeneo mengine tutakuta kituo cha afya cha Malamba. Kile kituo cha afya kimeboreshwa na serikali, kinatoa huduma kwa wakazi wa eneo hile, lakini wananchi wa pale wakasema hapana, pamoja na kwamba tunaridhika na huduma zingine, tungetamani kuona tunakuwa na jengo la kuhifadhia miili yetu, maiti, ambao ni mortuary. Basi baada ya kuwa wameibua, wao wamefika mbali zaidi, tayari wameshapata kibali na wameshapata zile ramani na pamoja na BDDC bei BOQ. Kwa tunaamini kwamba baada ya muda wataanza ujenzi, na hizo gharama za ujenzi zinatokana na michango yao wenyewe wananchi. Sisi kazi yetu ni kutoa kibali, na hii sisi tunaiona ni hatua ya kuisaidia serikali, na pia ni kama kuionyesha serikali pamoja na kwamba serikali inafanya na sisi tunaweza tukafanya. Labda tuseme sisi kama serikali tunaona kwamba huo ni mchango mkubwa wa wananchi na tunaendelea kuwatia moyo, lakini tutoe wito kwa maeneo mengine watakapoibua midadi, serikali iko tayari kusaidia pale ambapo umeonesha na wewe nia, unaweza kwamba umepiga hatua fulani, serikali itaweza kuingilia kati na kuweza kuwasogeza. Sisi tunaamini kwa mfumo wa sasa wa ulioboresha wa uibuaji wa miradi kwenye jamii, tunaamini watamaliza jengo, na kazi ya kubwa ya serikali itakuwa ni kuweka vifaa na kuajiri watumishi husika wenye taaluma husika kuweza kusaidia huduma husika. Sasa nitoe wito tu kwa maeneo mengine, halmashauri zingine 10 tofauti na Mkinga, waone mfano kama huu, lakini pia na wadau wajitokeze kuwekeza katika eneo hili ambalo kwa kweli kwa namna pekee tuna kila sababu ya kuwapongeza hii taasisi ya Tanzania Women Self Initiative kwa kitu ambacho wamekuja nacho. Asante sana.
Ujenzi wa chumba hicho cha kuhifadhia maiti utagharimu shilingi milioni 16.